Na mtazamaji wa Syli Classic, asante kwa kuendelea kuwa na sisi muda mrefu, tuko na wewe na asante kwa kuendelea kuamini kile ambacho tunakuletea. Tumekuambia tuko Kabare, nyumbani kabisa kwa Ruge Mutahaba ambaye ni hayati kwa muda huu, na tunapiga story, tunazungumza na watu maarufu na watu wa kawaida. Mbele yako bwana, niko na dada yetu, mama yetu, ye mwenyewe atajitambulisha anaitwa nani, alafu tutazungumza kwa ufupi kuhusiana na kifo hiki, kwa upande wake kimemgusa vipi. Sister, karibu.
Asante.
Unaitwa nani kwa faida ya watu?
Mi kwa jina naitwa Praxeda, lakini maarufu kama Maua Chenkula.
Yes. Tukizungumzia Ruge ambaye ni ametutoka tarehe 26, tukakuzungumzia Chenkula, wewe katika tasnia yako ya mziki, kuna mahusiano gani kwenye tasnia ya mziki ambayo labda umewahi kuona wewe na Ruge, kama iliwahi kuwepo yoyote, ushare na sisi Syli Classic.
Kwa kweli nilipopata msiba wa Ruge niliumia. Ni kweli nilikuwa najua kwamba Ruge anaumwa, la baada ya kujua kwamba Ruge amefariki imeniuma sana. Kwa sababu kitu ambacho nataka kukwambia mwandishi, mimi Maua kama Maua, hakuna mtu ambaye ningetambulika kama Maua kama isingekuwa ni Ruge. Kwa mara ya kwanza mwaka 2000 Ruge alinifata akanambia una kipaji cha kuimba. Ruge Mutahaba akanambia una kipaji cha kuimba na wewe ni msanii mzuri ambaye nimekuona, kwa sababu aliniona kwa wakati na perform kwenye ngoma za asili nikiwa kwenye kundi la Lugoro ile. Akasema wewe ni mwimbaji, ni mtunzi. Nikamwambia ndio. Na unajua kucheza, kwa hiyo unaweza kujitegemea. Nikamwambia ndio, lakini nikawa najua kwamba inawezekana labda nisiweze. Lakini Ruge alisema unaweza, kwa sababu mimi naona kipaji chako kilivyo na utaweza. Na kweli namshukuru Mungu, yale aliyonielekeza niliyafuata na nikawa nimetoka kama Maua.
Naam.
Kwa kweli siwezi kumsahau Ruge alichonifanyia, kwa sababu ndiye aliyenifanya nionekane na nijulikane Maua kama Maua.
Naam.
Ndio.
Unasema ilikuwa mwaka 2000, kitambo kidogo.
Ilikuwa nani 2000, mwaka 2000 ndiye alikuwa ananiambia kwamba niingie kwenye mziki. Mimi niliingia mwaka 2002 ndio nilirekodi wimbo wangu wa Chenkula nikiwa nimekaa na Ruge Mawingu Studio.
Oh yeah, ambayo iko da.
Ilikuwa da ndio kipindi kile.
Yes. Wimbo wako wa kwanza ambao ulirekodi chini yake na akakupa hiyo idea, ulipata impact yoyote? Yani ulikutangaza ama ulirekodi ukautoa alafu ukawa umenani ukaja kutoa wimbo mwingine?
Ule wimbo ndio ulionitangaza sana kwa sababu ulikuwa unaitwa Chenkula.
Kwa hiyo kuna sehemu alikuandikia ama akakupa idea na nini?
Hapana, aliniambia unaweza kutunga, nikamwambia ndio. Akaniambia nenda unitungie wimbo. Nikatunga wimbo, nikamaliza. Akaniita sehemu kule Clouds. Kipindi kile ilikuwa kitega uchumi. Tukapanda kule juu gorofani, walikuwa na ofisi, tukakaa, nikaanza kumuimbia. Akasema uko tayari kuingia studio na ninategemea kwamba mambo yako yatakuwa mazuri.
Oh yeah.
Hakuniandikia kitu chochote, ila yeye mwenyewe ndiye alikuwa anasimamia kila kitu kwenye mziki wangu, kuniongoza nipite wapi. Baadaye akasema naona afadhali nikutafutie promota, ndio akanitafutia Jamali Malinzi. Mimi Jamali Malinzi nilikuwa simjui.
Oh yeah.
Jamali Malinzi nitafutiwa na Ruge. Ila kwa kweli ndo vitu vya kumkumbuka ni vingi sana kwa Ruge.
Oh yeah.
Yaani siwezi kumsahau.
Yeah. Yeah.
Unajua, yani siwezi kumsahau.
Okay, tuzungumzie sasa kuhusiana na tasnia ya mziki upande wa wanawake mkoa wa Kagera. Kuna watu wengi walikuwa wanaogopa labda kumface, kumwambia labda popote alikuwa na ukali wowote ukikutana naye, ama labda alikuwa unafuata process nyingi mpaka ukutane naye, au ilikuwa tu unaonana naye na mnazungumza vitu kama hivyo. Ilikuwaje kwa upande wake, kwa faida ya watu ambao wanaweza wakawa na vipaji pia wanawaona watu wengine wanaogopa kwenda kuzungumza nao, kwa maana ya kwamba wanaogopa labda kukataliwa na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ilikuwa ni simple kumpata au ilikuwa anakupiga piga chenga kidogo?
Kwa bahati nzuri, kitu ambacho naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi Ruge sikumtafuta, alinitafuta.
Oh yeah.
Lakini pamoja na kwamba Ruge alinitafuta, Ruge hakuwa kwamba ukimtafuta kwamba inakuwa kwamba yeye alikuwa ni mkali. Ila sasa unajua mtu akishakuwa bosi huwezi kuingia ofisini moja kwa moja. Lazima upite kwa secretary, ujitambulishe, wakuruhusu kwamba inabidi uende au usiende.
Oh yeah.
Lakini bahati nzuri niliyoipata kwa Kwa Ruge ni kwamba mimi sikumtafuta Ruge, ila Ruge alinitafuta. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni nyepesi kwangu. Kwa hiyo sikuona pagumu sehemu yoyote ile kwa Ruge.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia kwamba ndio maana umefunga safari kutoka Bukoba mjini mpaka hapa, na unataka kuniambia baada ya kumpumzisha utakaa hapa ama wewe utaondoka tu jioni hii utaondoka na mambo mengine yaendelee?
Mimi siko Bukoba sasa hivi, niko Dar es Salaam. Nimefunga safari kutoka Dar es Salaam.
Oh.
Nimekuja kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yangu, kaka yangu, kipenzi changu kwenye safari yake ya mwisho, kwamba tumuweke kwenye nyumba yake ya milele.
Ndio. Okay. Maua Chenkula dada yetu, mbali na apart from Ruge Mutahaba, tutegemee kazi vile karibuni, labda kazi yoyote mpya ambayo umeiandaa, yani una mpango wote wa mziki ama uliacha kabisa mziki? Maana siku hizi hatukusikii kabisa.
Ni kweli, yani kwa kweli vitu vya kumkumbuka Ruge ni vingi. Unajua nini? Mimi kuna kitu ambacho nilipata matatizo katikati, nikaamua kuacha mziki. Lakini Ruge akaniambia kwamba kipaji chako hakiwezi kuharibika. Maua kama Maua inabidi urudi kwenye fani. Umeona eh? Sasa nilichokifanya nikamsikiliza, unasemaje? Akasema sasa hivi unapaswa urudi. Nikamwambia sawa, nitarudije wakati ni kipindi kirefu sana siko kwenye tasnia ya muziki. Lakini akaniambia njoo. Mimi kupanda Dar es Salaam kwenda kule ni kwa ajili ya Ruge mwenyewe ndiye aliniambia njoo. Nikaenda, lakini bahati mbaya nilipofika kule yote tuliyopanga, kuna nyimbo zilikuwa zimerekodiwa, kuna wimbo ulitoka, lakini nyimbo sasa zikawa hazijaiti. Sasa ikaonekana kwamba tutafute sasa, akanipangia mipango mingine. Sasa ndio kile kipindi akasema ngoja tumalize hiki kipindi. Kuna kipindi walikuwa kwenye mambo ya fiesta ile mwaka jana, akasema hapo ndio tuje tuanze tena mikakati mipya. Sasa bahati mbaya ndo Ruge ile wakati tumeshaandaa nyimbo ndo akaanza kuumwa, lakini zile nyimbo zipo zimerekodiwa, lakini hazikufanikiwa kutoka kwa sababu ya Ruge kuumwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia changamoto hii ya yeye kutoweka machoni mwetu na kuelekea kwenye makazi yetu ya milele, unataka kuniambia ndoto zako ndo zimeisha kabisa, nyimbo zinafutwa na kila kitu?
Hapana, kitu ambacho namshukuru Ruge na huko mbele alipo yeye, najua watu wanasema mtu anakufaga nyama, roho ipo. Aliniambia Maua, huwa unajisimamia wewe kama wewe. Alikuwa ananielekeza kila kitu. Mimi sasa hivi naweza kusimama kama mimi. Nimetoa albamu yangu ya Engonzi ile, lakini watu wote walijua mimi bado niko na Ruge. Sikuwa na Ruge, ila nilikuwa pale nilikokuwa nashindwa. Ndio nilikuwa naenda kufanyaje? Kumwambia nifanyeje. Lakini nilikuwa nimesimama mimi kama nikiwa nimefuata ile njia yake aliyokuwa anafanyaje, ananielekeza nizifuate. Umeona? Kwa maana hiyo Ruge kufariki sio kwamba Maua nitakuwa mimi nimefanyaje? Nitakuwa kwamba Maua nitakuwa nimeshindwa kuendelea mbele, hapana.
Mambo yataendelea.
Mambo yataendelea kama kawaida, kwa sababu najua kama Ruge amekufa, lakini watu wengine wamebaki ambao naweza kuenda kuwaomba ushauri na ushauri wakanipa.
Kwa hiyo bado una mawasiliano mazuri na Clouds?
Sina tatizo na Clouds.
Okay, neno moja tu kwa faida ya watu wa Bukoba kuhusiana na Ruge.
Kwa kweli neno moja ambalo nasema kwa faida ya Bukoba, kwanza nawapa pole familia ya mzee Profesa Mutahaba, ndugu zake na Ruge, watoto wake, shangazi zake, yani wote kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla na wasanii. Lakini kitu ambacho nataka kusema kutokana na huu msiba, nimegundua kwamba msiba yani haujali kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ana hela, huyu hana hela, huyu ni umri ni mzee, huyu ni kijana, muda wote unaweza kuondoka. Ninachokiomba ni kwamba tuwe na upendo, tuwe na umoja. Naomba wasanii wa Kagera tuwe na ushirikiano, tuweze kusukuma gurudumu la mziki wa Kagera. Ndio kitu ambacho nilikuwa nafikiri, ushirikiano tu na upendo.
Okay, asante dada. Na amemaliza kwa kusema ushirikiano na upendo, na tukimwangalia ni mama yetu, wengine ni dada yetu, ni mtu aliyetangulia kwenye tasnia. Amezungumza mengi kuhusiana na Bosi Ruge na amezungumza mwisho akasisitiza upendo kwa sisi wasanii wa Kagera. Namaanisha wasanii mnaotizama, wasanii wote wanaoangalia, mashabiki, upendo ni kitu cha kwanza ambacho ametuasa dada yetu Maua Chenkula.